Na masuala ya uchaguzi ambapo baadhi ya wawaniaji kutoka eneo la Ukambani sasa wanalikosea ama waliokosa kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu uliokamilika wamesema kwamba wataelekea mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi huo, wakisema kwamba kulikuwa na wizi wa kura katika maeneo mbalimbali. Wakiongozwa na aliyekuwa akiwania ugavana wa Machakos kwa tikiti ya chama cha ELP Rose Mulwa, wawaniaji hao wamesema kwamba walishangazwa na jinsi walivyokosa hata kura moja katika vituo ambavyo familia zao walipiga kura. Wamesema kwamba kukosa kura hizo katika vituo hivyo ni njama iliyokuwepo ya wizi wa kura. Aidha, wamesema wana ushahidi wa kutosha kwamba kulikuwa na wizi wa kura. Kadhalika, wamesema kwamba baadhi ya wawaniaji waliwapa pesa wafuasi wao na kuwaelekeza wapige kura katika maeneo ambayo hawakufaa kupiga.
Kufikia siku ile ya 9th August ni kura ilipigwa vibaya, kulikuwa na watu walikuwa kura ilikuwa inaibiwa. Hata pahali tulipigia na familia yangu nilipata kura hata si kwota, tulikuwa kama watu 80 nikapewa kura 8.
Ukiangalia kura za Kangundo zilikuwa 60,000, lakini zile zilipigwa Kangundo zilikuwa 38,000. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wengi wa Kangundo hawakuweza ku exercise their democratic right ya kupiga kura, na ni kwa sababu ya kudanganywa na kuwekwa parking ndio pesa iweze kusambaa kila sehemu ndio waweze kupata kura.
Kwa hivyo utachukua hatua gani?
Hatua ile nachukua ni kwamba naendelea na uchunguzi, kwa sababu nikiangalia vile hali ilienda, zile kura nilipewa hazikuwa zangu.
Watu walikuwa wananunuliwa kwa line wapige kura, wanapatiwa pesa, hawafichi, hawaogopi. So nilikuwa nashindwa maskini na wale ambao they are middle people watapata haki yao lini?
Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, tutachukua pumziko fupi kidogo, weka kijiti pale tulipofika, maana nitarudi tuendelee na mengi.